Hivi kwenye harakati zako za kufurahia muziki na kubishana juu ya muziki wetu mzuri wa Bongo Tanzania, umeshaikutana na kisanga gani? Basi mwanetu Kusah ametusanua wakati huu anajitafuta. Yeah, back in the days, wakati huu Diamond Platnumz na Alikiba wanashindanishwa daily. Yeah, Alikiba yuko pale on top, Diamond Platnumz ndo anakimbiza wa moto huyo hapa, wakati yuko magetoni, sida nielewa. Ubishani ukawa unaendelea, ye design akawa amebezi upande wa Diamond Platnumz, alafu geto lake lote, washikaji wake wote wao wamebezi kwa Alikiba, King Kiba. Yo, unajua nini kilifuata? Mwanetu Kusah alichezea makofi mengi sana wa design kama wanaye walimpiga mamen. Sasa Kusah huyo hapa anatusanua ambacho kilitokea that day, huko ambako alikuweko na washikaji zake, wakawa na bishara kuhusiana na muziki mzuri wa Diamond Platnumz na kwake Alikiba, kiushikaji kabisa, kishabiki tu kawaida, lakini kilichomkuta hawezi kusahau. Kusah huyo hapa anatusanua.
Ilikuwa time ilikuwa naishi pale Buguruni Malapa pale. So nilikuwa tu nakaa, kuna sehemu panaitwa Dago. Masela wanajua nikisema Dago ni sehemu ambapo pale wanakaa tu wauni, wanalala hapo hapo. Sema hiyo sehemu nilipelekwa na mshikaji wangu. So yule mwenye Dago ni ndugu yake. Kwa mimi nikawa najibanza pale nalala, afu akawa kama ndugu zangu. Kwa hiyo akitoka ile ananiachia biashara zake, namsaidia kuuza na nini. Akirudi vile ananitia 1000, 2000. Ile ilifika time sasa kama siku hiyo kama saa 8 usiku hivi. Nakumbuka Diamond alikuwa anafanya vizuri sana. Alafu wale watoto wa kule ni mashabiki wa Alikiba sana. Kuku kwa kuna ubishani kati ya Diamond na Alikiba. Mimi nika upande wa Diamond, sasa nikamwambia da, huyu Alikiba anafanya poa sana lakini Diamond anakuja vizuri. Bwana nilipigwa siku hiyo. Yaani saa 8 usiku amenishika anatoka na matusi mama yangu, wewe mbwa tu. Nakwambia unatoka humu ndani leo Alikiba Diamond nani? Yaani unajua fujo mpaka, lakini huwezi amini nilikaa nikamwambia sorry bwana, kwa sababu nilikuwa sina pa kwenda. Alafu nikalala pale pale, huwezi amini tena. Nikaamka asubuhi, lakini ndio siku hiyo ilinifanya nikaondoka, na niliondoka nimeanza kufanikiwa fanikiwa hivi napata pata viela. Nilienda mpaka kule Dago tena nikafika nikanunua mbuzi tukakaa tukalala pale pale tukala.
I go by the name El Nino the Golden Poison Voice. Hii ni Washa Data. Make sure na subscribe kwenye YouTube channel yetu Lokoma TV, lakini pia tufollow kwenye Instagram page yetu Lokoma_. Utakuwa umetisha sana kinyamwezi sana.